Yes, ebana, siku ya leo kwenye Twitter ya Alikiba alikuwa ametweet kitu fulani hivi kimstari tu ambacho kinawakilisha au kinaonyesha kwamba kuna ngoma ambayo anakwenda kuachia Alikiba na ambayo ameifanya na producer Abbah Process. Tunajua kabisa moja kati ya maproducer ambao wakifanya kazi ni kazi ambazo zinaitika na watu wengi wanakuwa wanazifuatilia. So Alikiba alikuwa ameingia kwenye Twitter yake na kuandika, aliweka kwanza emoji za muziki zikionyesha alama za muziki, alafu akaandika lile neno Aba kama tunavyolijua kabisa on this one, au sio bana? Tunajua kabisa nyimbo nyingi sana Aba huwa anatumia kale kaneno kake kwamba Aba on this one. So ndio maneno ambayo alikuwa ameandika Alikiba kwenye Twitter yake. Alikuwa ameweka emoji za muziki then akaandika Aba, akaweka emoji tena za muziki, alafu mwishoni akamaliza on this one, halafu akashusha chini pale tu kwamba ni hashtag huku. So hii hashtag ya huku ni kwamba tutegemee ngoma inayokwenda kwa jina la Huku kutoka kwa Alikiba. Mimi na wewe hatujui, lakini tukishajua taarifa zote utazipata hapa. Lakini kwenye post ile ambayo alikuwa ametweet Alikiba, kuna shabiki ambaye alikuwa ameshuka pale ambaye anafahamika kwa jina la Leopard JR akawa ameshuka kwamba na maswali mawili, akamuuliza wana Oi King Kiba, nipo na maswali mawili, lakini pia Oi King, niko na swali la msingi, why unadharau sana mzee? Swali la kwanza. Lakini pia swali la pili akamuuliza swali dogo la nyongeza, Amina jambo? Moja kati ya maswali ambayo alikuwa ameulizwa Alikiba na Leopard, au sio bana? So Alikiba alishuka chini akajibu kwamba swali la kwanza ambalo alikuwa amesema Oya King, mbona kama unadharau mzee? Alikiba akawa amemjibu mwanangu, nimewahi kukudharau wapi? Akaachia hapo, akaweka kiulizo kwamba akimuuliza wapi amewahi mdharau. So swali la pili ambalo alikuwa amemuuliza swali dogo la nyongeza, Amina hajambo bana? Alikiba alichokijibu akaandika tu kwamba kasikilize wimbo wa unaitwa Sumu, au sio bana? Sumu ambayo amefanya na Mario. Tunajua kabisa ile nyimbo kuna baadhi ya vitu ambavyo alikuwa ameimba, ndio shabiki akawa ameshuka hivyo na Alikiba akawa amemjibu kifupi kiasi hicho, au sio?